Saleh qabla nubuwatihi kana hakiman wa kana marji'uhum, kabla ya utume inaelezwa katika historia yake alikuwa mwenye hikma kuu na alikuwa ndo marje, ndo marejeo yao. Wakiwa na matatizo mbalimbali wanarudi kwake. Alikuwa alim, kwa hiyo wakimtegemea sana kwamba huyu akiwa mtu mzima atakuwa mtu muhimu sana kwetu. Hawakujua kwamba atakuwa mtume, kwa hiyo walikuwa wakimtegemea mno. Ndio mpaka alipopewa utume akaanza kuwahofisha na mambo ya masanamu wanayoyaabudia, wakaanza kukata tamaa. Badala ya kufanya istibshar, badala ya kufurahia, wakakata tamaa. Wakawambia, ya Saleh, ewe Saleh, laqad kunta marjuwan, wewe ulikuwa unatarajiwa, tulikuwa tukikutarajia mtu mwingine kabisa, tulikuwa tunakuona kwamba utakuja utabadilisha hali yetu, tutakuwa watu wengine kabisa. Sasa hivi ndivyo anavyokuja kukubadilisheni. Anamwambia ulikuwa unatarajiwa kabla hadha, kabla ya mambo hayo, kabla dhalika, wewe ulikuwa mtu unatarajiwa, tunakuona utakuwa na makanun, lakini leo unakuja na mambo haya kwamba Mungu eti ni mmoja na hivi na hivi. Wakakata tamaa. Basi Saleh ni miongoni mwa anbiya ambao Mtume aliwataja kwamba ni Waarabu, miongoni mwao Hud na Saleh na Shuaib na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao walikuwa wakiishi katika nchi ya Yemen, lakini baada ya muda fartahalu min al-Yaman ila makanin yusamma al-Hijr, wakahama kutoka katika nchi ya Yemen wakaenda sehemu inayoitwa Hijr, wakaanza kukaa hapo, na ni sehemu maarufu inaitwa Madainu Saleh, ambayo ni shamalu gharbi almadinati almunawwara, north ya east ya Madina. Kutoka katika mji wa Madinati almunawwara mpaka kufika katika Madaini Saleh ni kilomita 380. Huko ndiko walikokuwa wakiishi Saleh na jamaa zake. Wakanu ashabu sanaa, walikuwa ni watu ambao mutafanninin fi sanaa, wajenzi, walikuwa ni watu walikuwa na ujuzi mkubwa katika kujenga. Basi Mwenyezi Mungu anasema wathamud alladhina jabu sakhra bilwad, walikuwa na uwezo wa kutengeza majumba katika ngome, nyumba zilizokuwa safi sana zenye kupendeza, na nguvu walizokuwa nao vile vile ni nguvu ambazo la yatasawaru. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea mjumbe anaitwa Saleh. Saleh akawakumbusha kama alivyokumbusha mitume wenzake waliopita, na lengo ndo lile lile, ani'budu llaha wattaquhu wa atiun, muabuduni Mwenyezi Mungu, muwe wacha Mungu na munitii mimi mtume wenu. Mimi nimekuja ni mtume kwenu. Saleh anasema wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhidhuna min suhuliha qusura, kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu amekujalieni makhalifa baada ya wale waliopita qaumi Ad, ambao ni watu wa Hud alayhi salam. Wabawaakum fil ardh, na Mwenyezi Mungu kakuwekeni kakumakinisheni katika ardh. Tattakhidhuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan, kazi hizi zote mnazifanya, mnatengeza majumba, mnachonga ngome zile, mnaifanya ngome mnavyoitaka nyie. Fadhkuru ala Allah, hizi ni neema za Mwenyezi Mungu, kwa hiyo zikumbukeni na kuzishukuru. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, na wala musiende katika ardhi kwa kufanya ufisadi. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, wakajibu wakamwambia kumwambia Saleh na kuambia wale ambao wamemwamini Saleh. Qala almalau alladhina istakbaru, wakasema watu walikuwa na kibri wakakataa da'wa ya Saleh, wakamwambia kumwambia Saleh na kaumi waliomwamini, min qaumihi lilladhina stud'ifu liman amana minhum atalamuna anna salihan mursalun min rabbih, hivi nyewe mnajua kwamba huyu Saleh eti ni mtume kutoka kwa Mola wake? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun, baadhi ya wale waliokuwa wameamini na kuwa wanaonekana ni wanyonge katika society, wakasema sisi kwa kile alichotumwa nacho Saleh tumekiamini.
Tunamwamini kweli kama huyu mtume. Lakini wale waliofanya kibri wakasemaje? Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Kama nyie mmemwamini kama yeye mtume, sisi wala hatumwamini, kwani Mungu hakuona katika sisi aliokuwa bora mpaka yeye. Sisi tumeikufuru risala yake hiyo, tumeikufuru, wala hatumtambui kama yeye mtume. Sisi tulikuwa tunamtarajia kwamba atakuwa mtu mwingine anakuja na habari kwamba Mungu mmoja. Hatuna haja na utume wake. Anasema tena Mwenyezi Mungu katika Suratul Qamar kuhusu habari hiyo hiyo ya Nabii Allah Saleh na kaumi zake, faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur. Vipi tumfuate kiumbe kama sisi? Kama Mungu anataka kutuletea mtume angeleta basi malaika. Sasa mtu kama sisi anakwenda markiti kama sisi, anakula kama sisi, kila kitu ni sawa na sisi anavyofanya, tumwamini sisi? Inna idhan lafi dalalin wa su'ur, tutakuwa tumepotea tukimfuata mtu kama huyo. Aulqiya dhikru alayhi min bainina, kwa nini apewe yeye utume tuachwe sisi? Mbona tusichaguliwe sisi? Mbona sisi tumetengwa? Bal huwa kadhabun ashir, takuwa mwongo tu huyo, hana utume wote. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mwongo huyo, anawauliza sayalamuna ghadan, kesho ndo atajua. Manil kadhabu lashir, nani muongo baina yao na baina ya Saleh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Saleh akaendelea kuwahofisha kuwahofisha, mwisho akaona mbona anatusumbua huyu, kila siku anatunadia mie mtume, mie mtume. Sasa kama unataka tukukubali, basi tunataka utuletee alama kwamba wewe ni mtume. Fatina biaya, tuletee alama, tuletee dalili ili ipate kuwa na nguvu dalili hiyo, tukuamini kwamba wewe mtume kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuletee dalili sasa. Na dalili hiyo sio useme wewe, sisi ndo tuseme tunataka dalili fulani. Saleh akawauliza, madha turidun, utlubu, semeni dalili gani mnataka, aya gani, alama gani mnazozitaka zenye kuthibitisha kwamba mimi mtume. Faqalu, wakamwambia Saleh, unaliona jabali lile pale? Nuridu an nakhruja min dhalika aljabal, nuridu an takhruja minhu naqa, tunataka atoke katika jabali lile ngamia, tena ngamia huyo dhakhma, awe ngamia mkubwa mno, macho yetu hajawahi kushuhudia. Mmoja hajamaliza kusifu ngamia huyo, mwingine akarukia. Wa antakuna, na awe ngamia huyo hamil, awe amebeba mimba, fi shahriha alashir, katika mwezi wake wa 10. Hajamaliza huyo, mwingine karukia huko. Wa an tashraba min alma, na anwe maji, maji yaliokuwa katika kisima hiki, bi'rin kulli, maji yote kisima kizima, awe anaweza kunywa yeye kwa mara moja tu, awe anakunywa yeye siku ya kwanza na sisi siku ya pili tunakuja kunywa sisi. Kila mmoja anatoa sharti anazozitaka yeye. Saleh alayhi salam akaitikia mwito wao, kama hamuamini mpaka mimi nilete alama, basi subirini. Kaenda pembeni akamwomba Mola wake, ya Rabbi, watu wangu wanataka dalili kuthibitisha kwamba mimi mtume. Kwa hiyo nataka unipe aya ambayo wenyewe wameomba kwamba jabali hili hapa lizae ngamia, ngamia mkubwa mno, awe ni mjamzito, awe na mimba katika mwezi wake wa 10, na huyo ngamia awe mkubwa hajawahi kuonekana, na anywe maji ya kisima hiki siku moja, na wao watakunywa siku ya pili. Baada ya muda mchache tu Mwenyezi Mungu akaitikia dua. Fartajafa aljabal, jabali likaanza kutikisika na kutetemeka. Wa kharajat minhu naqa, na akatoka ngamia mkubwa mno, kama walivyotoa sharti wao. Masharti waliotoa, ngamia awe mkubwa, ngamia awe amebeba mimba ya kitoto kilichokuwa umri wake mimba hiyo miezi 10, tena awe mwekundu, tena ngamia huyo awe na kunywa maji, tena ngamia akatoka kama walivyotaka wao kutoka katika jabal. Alipotoka ngamia, Saleh akawaambia, haya, Mlichokuwa mnakitaka basi tayari Mwenyezi Mungu keshakileta. Sasa huyo ni ngamia wa Mwenyezi Mungu. Fala tamassuha bisu, isije ikafika wakati mkaanza kumkera mkamfanyia mabaya na maovu ngamia huyo, itakukuteni adhabu kutoka Mola wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia sasa, inna mursilu naqa, sisi tunamtuma huyo, tunamleta ngamia, fitnatan lahum, iwe ni mtihani kwao. Fartaqibhum wastabir, sasa nenda nao kwa kuwatizama na kuwa ni mwenye hadhari. Fartaqibhum wastabir, Saleh, endelea tu katika dawa, lakini kwa irtiqab na subra ya hali ya juu. Wanabbiuhum anna almaa qismatun bainahum kullu shirbin muhtadhar, na waeleze kabisa kwamba maji sasa kuanzia leo yamegawanywa, qismatun, alyawmu linnaqa walyawmu lahum, siku moja ngamia, siku moja yao. Siku ya ngamia wao wasiye, na siku yao ngamia hatokuja. Hayo ni masharti na wenyewe wametoa. Ikawa ngamia huyo yashrabuna min albaniha, wanakwenda wanapata maziwa yake, maziwa yanatosha kijiji chote walichokuwa kiishi, ngamia alivyokuwa mkubwa. Basi wakaendelea kufaidika na ngamia yule, ikawa wanakwenda siku ngamia anakunywa maji, siku ya pili wanakwenda kunywa wao maji yale. Ikaendelea kwa muda, ikawa manake zamu zinakuwa nzuri kabisa, hakuna matatizo yoyote. Lakini ikafika siku wakakaa kitako wale watu, kaambia jamani, hebu tuna mkutano leo, njoni. Huyu ngamia wa Saleh hamuoni kama anatukera mno, mpaka tusubiri siku yeye ndo anakwenda kunywa maji, na akinywa maji anakunywa maji yote, siku ya pili ndo twende sisi. Na tena vigamia vyetu hivi vidogo vidogo vikiliona ngamia lile la Saleh vinakimbia, vinaanza kuogopa. Jamani, hili ngamia limekuwa sasa ni tatizo kwetu, sasa tufanye nini? Akaambizana, mwisho wakachukua nafasi ya kwamba tumuue tu ngamia huyu ili asitukere, sio kwamba sisi tungoje mpaka yeye aende kunywa maji na hivi na hivi, tutakwenda kunywa sisi na maji tutumie sisi kama kawaida, na ngamia wetu hawataogopa tena, likitembea linakutembea na vishindo, linakuwa ngamia wetu wote wanakimbia, basi tumuue tu ngamia huyu. Mwenyezi Mungu anawasikia wanapokata ushauri wa kumuua ngamia wa Nabii Saleh. Ikafika wakati wakaambizana, sasa ngamia yule mkubwa nani atajitolea kumuua? Katokea bwana mmoja anaitwa Kudar, akasema hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Basi wote wanakijiji waliokuwa pale ambao ni makafiri wakamwambia Kudari, ukijitokeza kumuua ngamia huyo, sisi sote tutakuwa pamoja nawe, wasanamnau, na tutawazuia wale watakaotaka shari kwako, namnau anka, hakuna mtu atakufikia kwa shari yoyote. Na katika mji kulikuwa na watu 9. Hao walikuwa wafisadi wakubwa. Hao walionana na Kudar wakapanga mikakati yote. Akawaambia, nyie, siku ngamia atakapotoka kisimani kwenda katika makazi yake katika jabali lile, msubirini njiani, akifika mtekeni ngamia mumkate, mimi nitakuja kumchinja. Kwa hiyo kazi yenu nyie ni kumkamata, mie kazi yangu kumchinja. Kudar akaidiana na tis'atu rahtin, ambayo Mwenyezi Mungu anasema wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Na katika mji huo kulikuwa na batalioni ya watu 9, hao wanafanya ufisadi tu, hawana islahi yoyote wanayoifanya. Wakapanga siku ya kwenda kummaliza ngamia wa Mungu, akamsubiri njiani. Ngamia anatoka kisimani katika maji yale, anakwenda katika jabali lile alilotoka kama makazi yake. Katikati ya njia wakampata ngamia yule. Walipomwandama kutaka kumwangusha, wale tisatu rahtin wakaogopa kwa hali ya ngamia alivyokuwa na utisho. Walipoogopa wakakimbia. Kudaru ibn Salim akajitokeza akasema, ala, kumbe nyie ni waoga. Akacheka. Baada ya kucheka akamwambia, niachie ni mie kazi hiyo. Akatokezea. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, kadhabat Thamudu bitaghwaha Idh mbaatha ashqaha, walikadhibisha hawa Thamud, kumkadhibisha Mtume Nuh, Mtume Saleh kwa ukorofi wao waliokuwa nao. Wakati alipotoka yule ashqa nnas, idh mbaatha ashqaha, ashqa nnas alipotokezea kumtokezea ngamia. Faqala lahum rasulullahi naqata llahi wa suqyaha. Na hapo nyuma alikuwa akishawaambia mtume wa Mungu, jamani, mwacheni ngamia wa Mungu na kinywaji chake. Lakini wapi? Fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Faaqaruha. Huyu Qudar alipojitokeza mbele tu, faaqara naqa, kabla hajamkata shingo akampiga chini katika miguu yako. Hiyo ndo aqru naqa, kuukata maanake sehemu ya miguu kwanza, ngamia akaanguka. Alipoanguka ngamia akamchinja. Ndo Mwenyezi Mungu anasema faaqaruha, wakamchinja ngamia. Baada ya kumchinja ngamia hawakutosheka na kumchinja ngamia tu. Ngamia yule alikuwa kishazaa mtoto wake, wakakifuata kitoto chake nacho, faaqaruha, wakakikata miguu wakakichinja nacho vile vile. Wa akhadhu yataqasamuna laham, baada ya kumchinja wakawa wanagaizana nyama. Ngamia kijiji kizima akaliwa. Kila unapopita watu wanakata nyama wanakula. Saleh anapita anakuja anauliza, vipi? Tushamchinja ngamia na tushamla nyama, tushagawana sote wana kijiji, ili sote tuwe tumeshiriki katika jambo hili. Saleh akamwambia, jamani, nilikuambieni muacheni ngamia wa Mungu na kila anachokifanya. Mkija mkimpata huyu kwa mabaya, itakuja mambo ambayo nyinyi hamwezi kuyastahimilia juu yake. Lakini wapi? Mwenyezi Mungu anasema fanadau sahibahum, wakamuita jamaa yao, fataata faaqar, wakasaidiana huku na huku, wakipeana kamba wakamchinja. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, ilikuwaje adhabu yangu, iliwafikia nini baada ya kumchinja ngamia huyo? Katika Suratul Araf Mwenyezi Mungu anasema faaqaru naqata wa atau an amri rabbihim, wakamchinja ngamia na wakafanya kibri, wakaikaidi amri ya Mola wao. Mwenyezi Mungu anazidi kusema waqalu, baada ya kumchinja ngamia wakasema ya Salihu, ewe Saleh, ya Salihu tina bima taiduna in kunta min almursalin. Sasa ngamia tushamchinja, kama we mtume kweli, lete ulichotuahidi kwamba kitatufika. Sasa wanajigamba kwamba kumchinja tumemchinja, na kama wewe ni mtume kweli kama unavyodai, faatina bima taiduna in kunta min almursalin, kama kweli mtume, lete unachotuahidi kwamba kitatufika. Angalia kibri walichokuwa nacho. Saleh akawaambia haya, tamattau fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub, na kupeni siku tatu tu kuanzia leo, siku ya kumchinja ngamia, basi kaeni siku tatu tu. Mimi nimefanya kazi yote, nimekufanyieni iblaghi ya hali ya juu. Laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Nasaha zangu zote nimekupeni, lakini inaonekana hampendi nasaha. Basi haya, tamattau, nakupeni muhla tu, muda wa siku tatu tu. Hiyo ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu isiyokuwa na kuhalifiwa ndani yake. Baada ya hii indhari waliopewa kwamba kaeni siku tatu tu, baada ya siku tatu adhabu inakuja, wakasema basi maadamu katuahidi adhabu, tumemchinja ngamia, sasa tumfuateni tumchinje na yeye. Mwenyezi Mungu anasema wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqasamu billah lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun wamakaru makran wamakarna makran wahum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim inna dammarnahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiya bima dhalamu. Anasema wakaungana watu tisa hawa, wakaanza kumtafuta Saleh. Sasa yuko wapi tummalize?
Anatuahidi siku tatu kwamba tutaadhibiwa, tumtafuteni. Wakamtafuta katika kila sehemu. Mwenyezi Mungu anasema wamakaru makran, wakafanya vitimbi. Wamakarna makran, na sisi tukavitegua vitimbi vyao, tukavizamisha katika shingo zao wenyewe vitimbi vyao. Wahum la yashurun, na wenyewe hawana habari. Fandhur, tizama, kaifa kana aqibatu makrihim, mwisho wa vitimbi vyao vyote ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Siku tatu zile kabla hazijafika, adhabu ikaanza na hawa watu tisa ambao walikuwa wanatafuta sa'yan ala qatli Saleh, wanamtafuta Saleh. Mwenyezi Mungu anasema fandhur kaifa kana aqibatu amrihim anna dammarnahum ajma'in fadumiru kulluhum jamia, wote tadmiri ikaanza kuwashukia wao wote, wakadamirishwa, hakuna hata alobaki. Mwenyezi Mungu anasema fatilka buyutuhum, hayo ni majumba yao. Tizama majumba yao mazuri walivyokuwa wameyajenga wenyewe, manake modern kabisa. Wakati huo ilikuwa ni modern, nyumba zao za hali ya juu kabisa, walikuwa manake fi ghayati tafannuni fi sunni, lakini majumba wakayaacha. Mwenyezi Mungu anasema bima dhalamu, si kwa lolote lingine, kwa dhulma zao tu walizozifanya, wakadamirishwa wote. Wale wengine waliobakia kule waliopewa siku tatu, siku ya kwanza ilipokuja nyuso zao zikabadilika rangi, fakanu asfara alwujuh, nyuso zote zikawa rangi manjano. Kila mtu akimtizama mwenzake anamwona kabadilika, nyuso zimekuwa yelo. Anamwambia mbona rangi yako imebadilika usoni kwa, na anamwambia na wewe pia rangi yako imebadilika. Kila mmoja anamwambia mwenzake, huku hajui kama na yeye vile uso wake vile vile umebadilika. Nyuso zikachange, zikabadilika. Baada ya siku ya pili nyuso zikatoka katika umanjano zikawa rangi nyekundu. Kila siku ya pili ikiingia nyuso zinabadilika. Siku ya tatu nyuso zikabadilika zikawa nyeusi. Basi pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fanadau sahibahum fataata faaqara fakaifa kana adhabi wa nudhur, tizama ilivyokuwa adhabu yangu kwao wao. Inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu kahashimi lmuhtadir. Si adhabu moja tu, ni anwaan min aladhab, saiha, saiqa, tuliwapelekea kila aina ya adhabu. Basi Mwenyezi Mungu anasema fatawalla anhu waqala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Ikaja ukelele ukawachukua wote, wakadamirishwa, wakawa katika majumba hakuonekani isipokuwa masakin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika vita vya Tabuk katika sehemu hizi, akawaonesha watu, akawaambia msiingie katika majumba hayo isipokuwa mnaingia mkilia na msichukue maji kutoka katika visima vyao, hao ni watu waovu, walidamirishwa. Baada ya hapo Saidina Saleh akaama kwenda Palestine, katika mji ambao alizikwa baadaye huko huko katika kijiji ambacho ni maarufu kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata yale yaliokuwa mazuri na wenye kuyaepuka yaliokuwa mabaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.